Bana, ni msimu wa tatu wa Angaza Festival ambayo inaandaliwa na Elishadai One Media. Tuko hapa na mbeba maono kuzungumza naye mawili matatu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Mko poa?
Niko poa, hongera.
Amina. Angaza Festival msimu wa tatu, tunasemaje? Tumejiandaje? Tumejipanga vipi?
Cha kwanza kabisa niwaambie watazamaji wanaonitazama, kumekucha. Huu ni msimu wa tatu. Kwanza nielezee kifupi. Haya matamasha Angaza Festival ni matamasha ambayo yanakuwa yanafanyika mkoa kwa mkoa.
Okay.
Tayari season 1 ilifanyikia hapa Dar es Salaam na season 2 ilifanyikia mkoani Morogoro na sasa hivi imerudi tena Dar es Salaam. Na lengo la matamasha haya huwa ni kusifu na kuabudu na kuwasapoti wale watu ambao wana vipaji. Na tutakuwa na idadi ya wasanii kadhaa ambao wataibuka kama washindi watakaokuja kuonyesha vipaji vyao au wale ambao watatisha zaidi, na sisi tunawasapoti kwa rekodia na kuwashutia video. Kwa niambie kumekucha.
Kumekucha. Na maono haya bwana yalianza vipi? Maana tunaona nafanya poa kweli kweli.
Unajua siku zote mimi ni mwimbaji na mimi ni director, ninafahamu changamoto ambazo wanakutana nazo waimbaji wengi sana. Nafahamu nilikotoka, nikaona kwa kuwa Mungu ametubariki, tuna studio, tuna production, kila kitu kipo. Kwa nini tusiwasapoti wengine ambao wanatamani kutumika, tukawasapoti nao wakaanza hatua mpya. Yeah, tulikuwa na uwezo wa kusema tufanye matamasha tu, tufanye matamasha, waimbaji wanakuja na imba wanaondoka, kusingepunguka na chochote, lakini tukaona sio mbaya, tuwa support hata wale ambao wana kiu ya kutumika. Basi tukaona ni hivyo. Niwashukuru pia wale ambao walishashiriki season 1 na washindi tayari walishapata haki zao, walisharekodiwa na wengine walishashutiwa, naamini kwenye tamasha pia watakuwepo. Kwa hiyo niwaombe au niwaambie watazamaji na wale wenye kiu ya kutumika, Angaza Festival ni tarehe 15 Disemba. Kumekucha, waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi. Pia na kwa wale waimbaji, tukaona sio mbaya. Kabla kuna ofa tumezitoa, mimi kama director, video director, nikasema sio mbaya, kabla ya tamasha tunatoa ofa kwa wale waimbaji ambao wana audio zao wameshindwa kufanya video, aje tu achukue. Kuna kadi zipo zimeandaliwa, watu 10 tu, kadi za Angaza Festival. Kwa mtu akija kupata ile kadi yake kwa shilingi 60,000 tu anapata ofa ya kufanywa video na kazi yake atakabidhiwa siku ya tukio. Ndio hivyo. Nipo na ndugu yangu hapa.
Mawili matatu bwana anaweza kuzungumza katika jambo hili kubwa ambalo tunaliendea Angaza Festival.
Ya, mimi napenda kumpa hongera muasisi wa hilo.
Okay.
Ni maono. Unajua tulikuwa tunaona Bongo Star Search. Unajua Watanzania tuna ile tabia ukifanya alichofanya fulani unaogopa kuambiwa unaiga.
Fulani. Ndio.
Lakini Biblia imesema iga mambo mema. Jambo jema linafaa kwa kuigwa. Kwa hiyo ndugu yangu naye ni maono mapya kwa sababu ni Injili.
Kuigwa.
Na kwenye Injili kuna watu ambao wanatamani kuimba lakini hawajui waanze wapi, wafanye nini.
Anze wapi?
Na kama unavyojua kurekodi gharama, kushuti gharama. Sasa director mkubwa kama huyu anapotoa ofa kama hizo, manake ni bidii yako tu. Kwa hiyo mimi nampongeza na kwa jambo hilo anaenda atafika mbali.
Sawa. Chochote cha kumalizia?
Kiwa cha kumalizia jamani, niwashukuru sana wote ambao wananisupport, ambao wanasupport jambo hili. Ndugu yangu hapa, nianze na wewe, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kuanzia season 1 mpaka sasa hivi tuko pamoja. Pia bila kumsahau Joshua Makondeko, amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana hili jambo na Eagles Television. Niwashukuru sana, bila kumsahau Bella TV. Natisha mwanangu ujue, nasikose siku hiyo. Okay, niwashukuru sana wote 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 wote. Pia wanaonitazama wanaweza kaenda kunifuatilia mimi kama director katika mitandao ya kijamii, kanitafuta kama director underscore Elishadai underscore moja, wakapata wakaziona kazi pia ambazo nazifanya, na pia tutakuwa live siku hiyo kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Elishadai One Media. Wewe tutakuwa live.
Itakuwa live kabisa
Unatisha sana na okay. Wasiache. Wanaenda katika mitandao mtu follow, wasichukulie poa.
Lakini pia YouTube channel.
Unajua changamoto pia ambazo tunakutana nazo hasa kwa watu wa sisi watu wa nini sijui labda tuliookoka au watu wa dini sana, huwa wana kawaida ya kuchukulia poa.
Kawaida.
Unapoleta fursa watu wanachukulia poa. Alafu baadaye likisha isha hilo jambo watu ndio wanakuja tena, bwana natamani kufanya hivi, wakati tunatangaza Wanachukulia poa, hatulipwi na mtu, tunatumia gharama pia kwa ajili ya kukusaidia wewe. Tuchukulie poa, tuje kwa wingi tumsifu Mungu basi, na wale ambao watataka kushiriki watashiriki, basi inakuwa iko hivyo.
Sawa, nashukuru sana.
Umetisha sana.
Yes.
Asante.